Bismillahi rahmani rahim. Matayarisho ya ibada ya hija. Tunaanza na maana ya hija. Kama tulivyokwisha kuambiwa huko nyuma mara nyingi na walimu wetu kwamba hija maana yake ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, kwa ajili ya ibada maalum, kwa namna ya utekelezaji maalum, tena kwa wakati maalum. Kuikusudia hii nyumba ya Maka pamoja na maeneo yaliyomo pembezoni mwa nyumba hiyo. Hiyo ndo maana ya hija kiufupi sana. Hiyo nyumba ya Al-Kaaba tunayoambiwa ndo hiyo hapo. Hii nyumba Mwenyezi Mungu kaijalia, ina maeneo mengi matukufu, mengi sana. Na kwa mukhtasari, Mwenyezi Mungu akikujalia, na insha Allah atatujalia tukafika katika hii nyumba, basi kila eneo utakalolipita na kulikanyaga, la muhimu liwe lile ambalo moyoni mwako unalihisi haliwezekani mbele ya Allah, litawezekana. Na tunakumbusha Muislamu anapofika katika mji wa Maka, dua yake ya mwanzo ambayo anatakiwa aombe ama tunamshauri aombe kabla ya chochote, amwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma, Mwenyezi Mungu, ij'alni an akuna mustajaba da'wa, Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe miongoni mwa waja ambao unapokea maombi yao. Hii ndio iwe dua yako ya mwanzo kuiomba. Ukiomba dua hii, chochote unachokiomba baada ya hapo Mwenyezi Mungu atakupa, kwa sababu ameshakukubalia kwamba wewe ni mja wake katika miongoni mwa waja wake waliokubaliwa. Matayarisho ya ibada ya hija na umra. Ndugu zangu, matayarisho yetu tumeyagawa katika aina nne. Tutajitayarisha matayarisho ya kiroho ama kiibada, yani roho yako kama Muislamu mwenye kutekeleza ibada ya hija, tokea leo unatakiwa uitayarishe, yani roho yako iwe tayari kutekeleza hii ibada, yani moyo wako uwe na utayari wa kusema kwamba mimi namuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msingi wa utayari huu ama msingi wa matayarisho haya ni kauli ya Allah Subhana pale aliposema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, iogopeni siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto isipokuwa yule ambaye aliyerudi kwa Mwenyezi Mungu na roho ama na moyo uliosalimika. Kwa sababu ya usalama wa roho na moyo, inabidi tuweke matayarisho ya kiroho ama ya kiibada ambayo yatakusaidia wewe ukijitayarisha kweli, ukifika kule uwe kazi yako wewe ni ile uliyoiendea tu, si mambo mengine. Ukikosa kujitayarisha kiroho, wallahi na kuwapia, ukifika kule itakuwa kama mtalii tu. Umeenda shopping hapa, umeenda madukani pale, ukiambiwa twenzetu saa 8, nitakwenda alfajiri bwana, nimechoka. Umechoka nini? Huishi kuranda, kwa sababu hujaitayarisha nafsi yako tokea huku ulikotoka. Lakini kama utaitayarisha nafsi yako kiibada, ukesha kufika kule, we kazi yako itakuwa ni ibada tu, hayo mengine yote yatakuwa ni baadaye, lakini kikubwa kilichokupeleka ni ibada. Sasa kwa sababu ya utayari wa roho, ndio maana tumeweka matayarisho ya kiroho. Matayarisho ya pili ni kujitayarisha kimwili. Mwili huu unatakiwa uwe na matayarisho ya kutosha, uandae hasa mwili wako kwa ajili ya kupokea hii ibada ama utekelezaji wa ibada. Mambo ya chanjo na mambo mengine tutakuja kuona mbele. Lakini vile vile kujitayarisha kisaikolojia, nafsi yako iweke tayari kwa ajili ya kupambana na baadhi ya mambo ambayo wewe katika maisha yako pengine mengine hujawahi kuyaona kabisa, ama mengine ushayaona lakini si kwa kiwango hicho, ama mengine ushayazoea lakini huyapendi. Ukifika kule yanakuwa ndo maisha yako ya kawaida. Nafsi yako iweke tayari kukabiliana na vitu vya namna hiyo. Na aina ya matayarisho ya aina ya nne ni kujitayarisha kwa kufuata taratibu zilizowekwa na au zinazowekwa na serikali ya Saudi Arabia. Na haya ni katika masala ya utaratibu wa nchi. Kwetu sisi mahujaji hayatotusumbua sana, lakini haya matatu ya juu ndio yanoleta matatizo makubwa katika ibada ya hija. Kwa tuanze na matayarisho ya kiroho ama kujitayarisha kiibada. Matayarisho haya unatakiwa, jambo la mwanzo cha kufanya katika matayarisho ya kiroho ni kuitakasa nia yako. Nia, ndugu zangu katika imani, wanawazuoni wamesema mambo mingi kuhusiana na nia, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndo aloanza kusema kwa kusema kabisa kwamba wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa, Hawajaamrishwa hawa wanadamu isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala hunafaa, kwa kumtakasia dini peke yake, wasichanganye na vitu vingine. Kwa hiyo ikhlas ama kuitakasa nia, ukawa lengo la kwenda kufanya ibada ya hija sio kuitwa hajjat, wala sio kuitwa alhaji, wala sio kupata heshima kwa watu, wala sio watu kukutukuza, wala sio watu kukujua kwamba na wewe umo ndiye unajua unapenda mambo ya dini. Si yote hayo, wala si fulani kukuona kama umekwenda kuhiji. Lengo na madhumuni ya wewe kwenda kufanya hija ili Allah akukubali na akusamehe, hilo ndo lengo lako. Ikitokea umekufa sasa hivi, anakutia katika waja wake ambao kawarehemu, hilo ndo lengo lako. Sasa nia hii ili uweze kwenda kuitekeleza hiyo ibada kwa nia hii, lazima kuanzia sasa kuna mambo yako wewe binafsi unatakiwa uyatekeleze kwa nia hii. Hata kama uko katika hali yoyote utakayokuwa, sehemu yoyote utakayokuwa, participation ya jambo lolote unayoifanya au utekelezaji wa jambo lolote unaotekeleza katika mambo ya ibada, mambo ya ada, mambo ya dini na mambo ya dunia, ili roho yako iweze kumfanyia kitu Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Wakati wa utekelezaji wa jambo lako lile, ndani ya nia yako mtizame Mungu peke yake. Utakapoweza kumtizama Mungu, naam, ibada ya hija utaitekeleza kumtizama Mungu. Lakini mtu ambaye kila kitu selfie, nisameheni kidogo, kila kitu selfie, kila kitu mpaka mwingine amuone, kila kitu mpaka ajirikodi, kila kitu mpaka, yani si wanasoma uradi wao, mtanisamehe, yani ndio iko hivyo, anasoma uradi wao. Kwa hiyo watachukua video kidogo, si wameenda kutoa sadaka, watachukua video kidogo, watarusha. Lengo na madhumuni wengine waone, lengo na madhumuni watakwambia wengine washajike. Ikhwani fillah, wallahi shaitani yuko karibu na kumtia mturia yule ambaye amali yake anaionyesha kuliko yule ambaye amali yake anaificha. Haya maneno mmefahamu kidogo? Shaitani yupo karibu kumtia ria, kumtia kujionyesha, kutaka kusifiwa, kuonekana, yule mtu ambaye tendo lake kaliacha, kali expose, kaliacha wazi, kalidhihirisha kwa wengine, kuliko yule ambaye mtu tendo lake kalificha. Yaani mtu mwenye kufanya matendo yake kwa kuyaficha, akayahifadhi asiyaone isipokuwa Allah, huyu yuko karibu na ikhlas kuliko mtu ambaye matendo yake anapenda kuyadhihirisha yaonekanwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachohusiana hapa ni kujitahidi tendo lako lolote unalolifanya mfanyie Allah. Nini maana yake? Wakati unatekeleza ibada yako kumfanyia Allah, akatokea mtu hajapenda, akatokea mtu hajakusifu, akatokea mtu haja appreciate kama mlivyosema, hata mtu kukupa asante hana, hajafanya yote hayo, we haikusumbui wala huna habari kabisa, bali hutomzuia kama ulikuwa unampa, wala hutozuia ushirikiano kama ulikuwa unampa ushirikiano, wala hutozuia uchangamfu kama ulikuwa unamchangamkia, kwa sababu eti ulipomfanyia wema hajakushukuru. Kwa sababu wewe kumfanyia humfanyii yeye, unamfanyia nani? Allah. Kwa hiyo ukiweza kuitwist, kuipinda, ukaweza ukaicontrol nia yako ikawa katika mfumo huu, wallahi ibada ya hija wewe utaitekeleza, humtizami yoyote, na ibada zako unapokuwa katika hija utaweza kulitekeleza bila ya accordingly, yani unategemea labda fulani kenda na mimi ndo nakwenda, fulani hajenda na mimi ndo naona uvivu. Ukimfanyia Mungu toka leo, haya yote kwako hayatokuwa vikwazo. Kwa hiyo tujitahidini sana jamani kumfanyia jambo Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia nia. Na wanawazuoni wanasema taallamu niyata, siku zote mnapokaa jifundisheni kuifanya vizuri nia yenu. Kwa nini? Fa innaha ablaghu min al'amali, kwa sababu nia ya mtu inafika haraka kwa Mwenyezi Mungu kuliko lile tendo lenyewe. Kuna wanazuoni wanasema inni ja'altu niyata, mimi ninaiweka nia yangu vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata fi taami wa sharabi, mpaka kwenye chakula na kwenye kunywa. Yani vile nkinywa basi nakunywa kwa nia ya nipate afya ni mwabudu Allah, na ile nkila nakula kwa nia ya nipate afya ni mwabudu Allah. Yani wanawazuoni wameiona nia ni kitu muhimu kwa Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote, na ni roho ya ibada. Ibada yote hii tunayokwenda kuifanya yote hii ikikosa ikhlas, wallahi nakuwa pia ikikosa ikhlas, ikikosa kumfanyia Allah, Ibada yako sio kwamba itafutwa hivyo, haifutwi, ipo, imewekwa kamili na malipo yake, unalipwa malipo yako kamili, haya hapa yapo. Sasa siku malipo yako unayahitaji uyatumie, ndo unazuiliwa matumizi ya malipo yale. Yaani mwenye kufanya ria kwenye ibada yake, akahiji ili aitwe alhaji, akahiji ili apate heshima, akahiji ili watu wamtukuze, akahiji ili watu wamuone kwamba na yeye si muasi, ni watu wa dini, ni miongoni mwa watu wa dini. Asihiji kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu na msamaha wake. Huyu ibada yake hii haifutwi malipo yake, yataekwa malipo pap, yapo, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataoneshwa malipo yake. Sasa ule muda anataka kuyatumia ili yamuingize peponi, ndo anaambiwa haya malipo huwezi kuyatumia kwa sababu si malipo halisi, ni malipo feki, kwa sababu we mwenyewe nia yako haikuwa nia halisi, ilikuwa nia feki. Na hii ndo kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema waqadimna ila ma amilu min amalin, malizeni, faja'alnahu habaan manthura, na tumetanguliza tukayatangulia yale waliyoyatenda katika matendo mema tukayaweka yapo, lakini faja'alnahu habaan manthura, tukafanya kuwa ni mavumbi matupu, wanayaona lakini wakiyashika hawawezi kunufaika nayo. Kwa kukosa nini? Kukosa nia. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tunapofanya hii ibada ya hija ama ibada zetu za umra, nia yetu hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa vipi utaiweka nia yako vizuri? Ni kuanzia sasa katika utekelezaji wa ibada zako, wa mambo yako ya kawaida. Hili ni jambo la mwanzo. Jambo jingine ni kuomba msamaha kwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nasri alieleza kumbashiria mtume wake, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na kushinda, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, nusra ikija utawaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Ukifika muda huu, fasabbih bihamdi rabbika, basi sauti zao hizo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, Mwenyezi Mungu anasema basi litakase jina la Mola wako na uombe msamaha. Katika aya hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kautaja msamaha, lakini nyuma katanguliza bishara ya nusra. Katika sura hii kuna dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu atajalia Uislamu utakuja juu na utakuwa ni uko juu ya dini zote, na hii hali ilitokezea kwa mtume. Baada ya kuja nusra, Mungu kamwambia mtume wake fasabbih bihamdi rabbika, litakase na ulitukuze kwa kumshukuru Mola wako, wastaghfiruhu, na umuombe msamaha. Sasa swala litakuja, Allah keshakupa nusra baada ya kumwomba, kwa nini tena umuombe msamaha baada ya wewe kwamba ushapata nusra? Aljawabu wallahu alam, wakati wa utekelezaji wa ibada ama wakati wa utekelezaji wa jambo unalolifanya kumpelekea Mungu, kuna mawili yanatokea, kuna kupatia na kuna kukosea. Kwenye kukosea kuna kukosea kwa kujua na kuna kukosea bila kujua. Mwenye kukosea kwa kujua huyu ni khatiun, akileta toba Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na mwenye kukosea bila kujua huyu anaitwa mukhtiun, kafanya kosa bila kujua. Huyu akiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu atamsamehe hata kama hajui. Sasa Mwenyezi Mungu hapa katuambia tuombe msamaha kwa lengo la kutudumisha katika hizi ibada. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vitaifanya roho yako iwe karibu mno na kupenda kufanya ibada ni kuleta msamaha. Na msamaha unapouleta katika neema ni sababu ya kudumu ile neema. Na shukrani ukizileta kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu mtume wake kwamba fasabbih bihamdi, mtaje Mola wako na umshukuru. Ukileta shukrani katika neema, Mwenyezi Mungu anaizidisha ile neema. Lidhalika yaqul, ni kwa sababu hivyo anasema mmoja kati ya wanawazuoni wanasema bishukri, kwa mtu kuleta shukrani akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyompa. Mfano sisi hapa sote nadhani wengi wetu ama sisi sote tushapata visa, au sio? Neema hiyo ndio tayari tunakwenda sisi hija. Allah kesha tuandika tu minal hujaji, hiyo ni neema. Sasa wanawazuoni wanasema bishukri, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tazidu neema, Ile neema ndo inazidi. Yaani kama wewe Mwenyezi Mungu umemwomba akujalie uende hija na umelipa na umefanikiwa mpaka ushapata visa, hiyo neema itazidi vipi? Angalia kila utakavyokaa ukisema alhamdulillah, ndo nakwenda kweli, alhamdulillah, alhamdulillah ya maneno na vitendo vyako vikasadiki moyo wako, Mwenyezi Mungu kuna vitu lazima atakuzidishia. Kitu cha mwanzo afya, kitu cha pili nguvu, kitu cha tatu siha ya roho na mwili. Hivi lazima Mungu akuzidishie kwa kumshukuru kwa matendo mema. Na ukileta istighfar, Mwenyezi Mungu hivi alivyokuzidishia atavidumisha viwepo. Utakwenda kwenye ibada ya hija na utarudi unajiona uko vizuri, na kila utakavyoendelea kumshukuru Allah kwa kufanya mema na kumwomba msamaha kwa vitendo na maneno, ndivyo neema inavyozidi na ndivyo neema inavyodumu. Kwa hiyo kuomba msamaha kwa Allah kwa mambo ambayo unayajua na usiyoyajua ni katika miongoni mwa sababu kubwa za kudumishiwa neema ambayo binadamu umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile miongoni mwa matayarisho ya kiroho ni kufuata mafundisho ya Mtume. Ndugu zangu, tujitahidini kufanya mambo ambayo tuna uhakika nayo yamekuja katika sheria. Tujitahidini sana kufanya mambo ambayo yamekuja katika sheria, kwa sababu kufanya jambo ambalo liko nje ya sheria sio tatizo kufanya. Tatizo kutegemea malipo ambayo huna uhakika kama utakwenda kulipwa, kwa sababu ulifanya jambo haliko ndani ya sheria. Kwa hiyo tujitahidini sana inshallah, tunapofanya mambo yetu tujitahidi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema Muhammadi, kama nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, basi fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu. Na kufuata mafundisho ya mtume kuna nusra ya dini ya mtu. Kwa hiyo muhimu sana kufanya mambo kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Katika matayarisho ya kiroho ni kujifunza fiqhi ya matendo ya hija na umra pamoja na adabu za safari. Muhimu sana kujifunza fiqhi ya matendo ya hija, vipi yanatekelezwa, na hapa tumefundishana na tutakuja kuelezana insha Allah. Kujifunza matendo ya umra vipi yanatekelezwa, na hapa tumefundishana na tutakuja kuelezana insha Allah. Lakini pia kujifunza adabu za safari. Napokuwa katika safari natakiwa niwepo vipi? Na ndugu zangu, maeneo matatu ama baadhi ya maeneo mtu hawezi kujificha uhalisia wake. Eneo la mwanzo, inda safar, wakati anapokuwa safarini. Wallahi mwache ajifanye muhuni, lakini akiingia kwenye safari utamjua kama huyu ni shehe. Na mwache ajifanye shehe, lakini ukienda naye kwenye safari katikati huko mko pekenu, kutamjua kama sio shehe anajifanya. Mwache ajifanye chakaramu, ukimuingiza kwenye safari utamjua typically yuko vipi. Safari ni kibainisho cha mtu. Sasa binadamu Muislamu, miongoni mwa mambo muhimu sana ya kujifunza katika ibada ya hija ni adabu za safari. Napokuwa katika safari natakiwa nichunge mambo gani? Na tutakuja kuona insha Allah mbeleni kidogo, lakini kwa tanbihi tu, jambo la mwanzo ni kuchunga kumuudhi Mwenyezi Mungu na kuwaudhi wale ambao uko nao katika mahujaji wenzio na viongozi wanaokuongoza katika ibada ya hija. Kwa hiyo kujifunza fiqhi ni katika miongoni mambo ya dharuri. Yaani ndugu zangu, wanazuoni wanasema amali yoyote inayofanywa bila ya elimu, basi hiyo amali Mwenyezi Mungu anairudisha wala haikubali. Yoyote mwenye kufanya jambo lake akawa hajalisoma, kalifanya kimazoea kwa kutizama watu wanaofanya, basi Mwenyezi Mungu hilo jambo halikubali, analirudisha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin. Amri ya mwanzo Mwenyezi Mungu aliyompa mwanadamu ni kusoma, fa'lam, basi soma. Yaqulu ulama, wanazuoni wanasema, fabada Allahu bililmi qabla alqawli walamali.
Mwenyezi Mungu katika hii aya ameanza na kumwambia mwanadamu asome kwanza kabla ya kuamrisha watu labda fanyeni hivi, acheni hivi, na kabla yeye mwenyewe kutekeleza jambo lolote. Kwanza soma, ukesha soma ndo sema, ukesha soma ndo fanya. Sio unakwenda unafanya kwa kufikiria au unasema kwa kuzoea. La, soma unachotaka kukisema na soma unachotaka kukitekeleza. Qabla alqawli walamali yataqaddamu alilmu, kabla ya maneno na matendo inatangulia elimu kwanza, ndo asili ya nyie kuweko hapa. Kinyume na hivyo tungesema tutasubiriana tarehe 2 Mungu akipenda, lakini mwanzo tunasoma kwanza, kisha ndo tunazungumza na kisha ndo tunatekeleza. Tujitahidini sana, vitabu tulivyopewa, semina tunazoekewa zipo kila pahala, mtu afatilie ili elimu ikae katika kichwa chake, elimu ya hija na elimu ya umra. Ikitokezea la qaddar Allah, watu wamekupotea ama watu wamekukimbia au mwenzio huonani naye, unajua nini ufanye, kwa sababu tayari umeshafanyaje, umeshasoma. Na hii si kwa elimu ya hija na umra peke yake, kwa ibada yoyote unayoifanya. Usisome, usifanye ibada bila ya kuijua. Na ibada yote ina asili yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa mtume wake. Kwa hiyo jitahidi sana ufanye ibada ambayo unaijua na ibada ambayo imesihi na ibada ambayo inaendana sambamba na sheria ya Uislamu. Vile vile katika miongoni mwa matayarisho ya ibada hii kiroho ni kusafiri kwa chumo la halali. Kusafiri kwa chumo la halali. Hakikisha pesa yako unayoitoa kwa ajili ya ibada ya hija ni safi, si pesa ya riba, si pesa ya rushwa, si pesa ya ghasbun. Ghasbun ni kunyang'anya, sio kuiba. Mwizi anaitwa asariqu yasruqu fil khafi, mwizi huwa anaiba kwa kificho ili usimwone, ndio maana akionekana anafanyaje? Anakamata. Lakini alghasibu yaghsubu bilquwa, ama kunyang'anya hunyang'anya kwa nguvu na anaonekana kwa kujua kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kumtaradhi akamuingilia kati kwa maamuzi yake. Pesa ya aina hii zote, ya kuiba, ya kunyang'anya, ya kula rushwa, ya kupokonya, ya kufanya ghishu, khadaa, udanganyifu, hizi ni pesa za haram ama mchumo la haram. Anatakiwa mchumaji wake alitaharishe, na kulitoharisha kwake pesa ya aina hii ama chumo la aina hizi zote tulizozitaja ni kuzirejesha kwenye asili yake. Umeiba, mrudishie mwenyewe uliyemwibia. Umenyang'anya, mrudishie mwenyewe uliyemnyang'anya. Umehadaa, nenda kwa uliyemhadaa umwambie ilikuwa hivi, nilifanya hivi ili nipate hili, na kuomba ukiniridhia niendelee kutumia, maana sina kitu. Hujaniridhia, hii hapa haki yako. Sijui jamaa mnanifahamu kidogo? Yaani kwenye Uislamu hakutakiwi ubabaishaji, kila kitu kinatakiwa kinyoke. Muhimu kwenda kwa chumo la halali, na yanazingatiwa machumo ya halali yale ambayo mmesawazishana vizuri na mtu ambaye hata kama huna au alikwambia wewe si ushachukua, chukua, kesha lilo chumo likaa kama lina shubha ndani yake, ni haki yako, ni haki yake, hujui yani. Bora kubali kwamba si haki yako, ni yake yeye. Ukimpa yeye, wewe umeshajiweka salama. Mnanifahamu? Ukilazimisha ni lako wewe, ikitokea mbele ya Mwenyezi Mungu ni lake, unakuwa umekula hasara. Kwa nini? Hija yako itakwenda mbele ya Allah kama kawaida na malipo yako yapo, lakini pakitizamwa huku unaonekana huyu mbele ya vipimo vya Mwenyezi Mungu, ile ni haki yake, si haki yako. Inachukuliwa kwenye hija yako, anapewa yeye kwa ukubwa wa kile kitu ambacho nyinyi hamkusawazishana bado. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunapokwenda kwenye hii ibada tujitahidini kila letu linyooke, ili Mwenyezi Mungu yale malipo tunayoyahitaji na tunayoyategemea aweze kutulipa kwa ukubwa wake. Na biidhnillahi tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Sanauhu azitoharishe mali zetu na machumo yetu yawe ya halali, ili aweze kutukubalia matendo yetu. Nukta ya mwanzo. Nukta ya pili ni kusafiri na kununua chakula kilicho cha halali. Na chakula cha halali kimegawika sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo ni kununua chakula cha halali Bidhabt, yani bimaana ya chakula chenyewe kwamba kimehalalishwa na sheria, hichi ni chakula cha halali, sawa. Kwa hiyo ukakinunua kwa chumo la halali, hichi chakula kwako kitakuwa ni cha halali na unaweza ukatumia. Aina ya pili ni kukinunua chakula cha haramu kwa chumo la halali. Hichi chakula kitakuwa haramu na wewe utakuwa unahesabika umefanya israfu kwa kuwa umetoa pesa yako kununua chakula cha haramu. Sisi tunafahamiana vizuri? Na miongoni mwa vyakula vya haramu lakini asili yake ni halali kwa Muislamu ni chakula kinachouzwa chumo linalopatikana. Najua jamani, sikilizeni kidogo. Chakula kinachouzwa chumo linalopatikana, anajua Muislamu kwamba huyu anauza hichi, akipata hii pesa anakwenda ima kudhuru au kufanya maasia. Yaani ukinunua hapo utakuwa umeshamsaidia katika maasia. Mmenifahamu? Yaani ukiwa unajua, la ukiwa hujui ndo hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo tujitahidini kuchunga machumo yetu na kuchunga vyakula vyetu. Na miongoni mwa mambo mazito na muhimu sana ni kuchunga unachokitia tumboni, kwa sababu mwili uliolelewa kwa haramu Mwenyezi Mungu haukubali dua. Mwili uliolelewa kwa haramu, uliokuwa kwa chumo la haramu, kivazi kikawa ni cha haramu. Yaani ndugu zangu, tuchunge kila kitu katika kivazi, chumo pamoja na chakula tunachokula, hasa katika hii safari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika ile hadithi maarufu, innal halala bayin wa innal harama bayin wa bainahuma umuru mushtabihati. Kasema hadithi kenda, thumma dhakara rajula, kisha Mtume katika upande wa pili akamtaja mtu ash'atha aghbara, amechafuka na amejaa vumbi, yamuddu yadaihi ila samai, akanyanyua mikono yake kuelekea juu mbinguni, akawa anamwita ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu. Katika hadithi hii wanaozuoni wanasema huyu mtu Mtume ambaye kampigia mfano ni mtu ambaye ana dalili zote na sifa za kukubaliwa dua. Kwanza kachoka, kajaa vumbi, maskini, yupo katika dhiki kubwa. Na ukiwa katika hali hizi Mwenyezi Mungu uko karibu zaidi na kukubaliwa dua. Kisha Mtume akasema wa mat'amuhu haramun, lakini chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, mavazi yake ni ya haramu. Wa ghudhiya bilharami, na ukuaji wake wa yale maumbile, umbo lake tokea uko anakokuwa mpaka hapo alipofika, kakulia kiharam haram. Mtume anauliza fa anna yustajabu lidhalik, vipi Allah atamjibu mtu ambaye chakula haramu, kinywaji haramu, vazi haramu, kakua kwa haramu? Vipi Mtume Mwenyezi Mungu atamjibu mtu wa namna hii? Mtume alikuwa anauliza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana katika kuzingatia machumo yetu, kwa sababu machumo siku zote ndio yanaditamaini, yani yanategemea ajibiwe mtu dua au asijibiwe, apewe mtu anachokitaka au asipewe. Kwa hiyo jitahidi nguo unazozivaa kwenda nazo hija, hata kama mbuibui, basi jitahidi liwe umelichuma kwa haramu, kwa halali, alafwa. Hata kama ni tumsalieni Mtume, hata kama ni mtandio unaovaa jitahidi uwe umeuchuma kwa halali. Hata kama kanzu unayovaa jitahidi uwe umeichuma kwa halali, kwa sababu chumo la haramu linasababisha wewe uweze kuwa mamnuu min alijaba, kuzuiwa kujibiwa dua. Yani nilipokuwa nazungumza haya yote hamjatanabai, hili tu ndo mmeshtuka. Asanteni, naoneka kwamba tuko pamoja. Jazakumullah khair. Haya, vile vile tunaendelea na matayarisho ya kiroho. Hili zito kidogo, lakini ndo litakupa daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuomba msamaha na mliokosana na kusuluhishana na mliozozana. Ndugu zangu, tulipokea ama ipokelewa katika miongoni mwa wajukuu wa Mtume Zainul Abidina Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, kama sikosei. Huyu alizozana na mmoja kati ya ndugu zake. Basi Zainul Abidina akachukua barua akaandika, yeye ndo alokosewa, akaambia bismillahir rahmanir rahim, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, min Abdillahi dhaif Ali bin Hussein bin Ali bin wa hakadha, mpaka jina likamaliza Zainul Abidin. Akaambia, nakuomba unisamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa udhaifu niliyokuonesha mpaka wewe ukaweza kufanya leo lililofanya.
Kama si udhaifu wangu wewe usingelifanya lile. Hajamwambia usingelikosea, yani yeye ndo kakosewa na yeye ndo kaomba msamaha. Hasa hapa unachotakiwa sio kwenda wewe uliyekosea kwenda wewe uliyekosewa kwenda kuomba msamaha, hapana. Wewe uliyekosea kwenda kumuomba msamaha yule uliyemkosea. Ama mtu ambaye kakosewa na ana safari ya hija na ndani ya roho yake anasema fulani bado hatujasawazishana, wallahi kama unatarajia daraja kubwa ya Mwenyezi Mungu, toka nenda. Unajua mimi nakwenda hija, lakini unajua ndugu yangu, kama ulifanya kitu fulani na bado hatujazungumza chochote, akikataa mwambie mimi nimekusamehe. Ah, mimi sina kosa, mwambie he wallah, lakini mimi nishakusamehe. Yeye kabaki hana kosa, wewe msamehe. Mbele ya Mwenyezi Mungu wewe utakuwa umeshajisawazisha, na mbele ya Allah kama kweli alikosea atakuwa yeye ameshajipaka la moto, kama alivyosema Mtume Muhammadi katika ile hadithi kwamba mimi ninawaunga wao wananikata, mimi ninawafuata wao wananitenga. Mtume akamwambia yule sahaba, kama kweli ilivyo unavyosema ndivyo mambo yalivyo, basi umeshawapaka la moto, wamelishika mkononi mwao. Kwa hiyo tujitahidi ni sana ndugu zangu katika kusawazishana. Na hadithi zimekuja nyingi. Hadithi moja tu, mwenye kufanya ibada ya hija, mwenye kufanya ibada ya hija yoyote, mwanamke mwanamme, ekesha ndani ya moyo wake mna mtu hasemi naye au mna mtu anamchukia, huyu mtu hawezi kuingia peponi, hata kama malipo ya ibada ya hija ni pepo. Kwa sababu katika siku ambazo utafanya ibada ya hija ziko siku zinaitwa Jumatatu na Alhamisi, sivyo eh? Na Mwenyezi Mungu tokea aumbe mbingu na ardhi amempa habari mtume wake, na mtume akatupa habari sisi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango ya pepo yaumul ithnaini wa yaumul khamisi, anafungua milango ya pepo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayaghfirullahu likulli abdin la yushrik billahi shay'a, Mwenyezi Mungu anamsamehe kila mtu ambaye hajamshirikisha Allah na chochote. Kisha mtume akasema illa rajula, isipokuwa kuna mtu mmoja hasamehewi. Nani huyo? Kana bainahu wa baina akhihi shahnau, palikuwa pana baina yake yeye na baina ndugu yake undani wa roho, wana bifu, wana chuki. Bifu ni kizungu au sio? Kwa Kiswahili chake ni kinyama au sio? Wamekeana kidonge cha roho, hawasemi vizuri. Mwenyezi Mungu anasema kuambia malaika, andhiru hadhaini, waachieni, yani waekeni wapozi, waekeni katika pose, yani msiwashughulikie, waekeni pembeni, hata yastalaha, mpaka wapatane. Wakipatana wasajilini katika daftari la watu wa peponi, wasipopatana waacheni, ni baina ya mie na wao. Sasa wewe unakwenda kwenye ibada ya hija, moyo wako umejaa viraka, humsemi huyu, humpendi huyu, yule ukimwona huoni raha, yule pale unatamani sijui, yani ili mradi una mambo tele ndani ya moyo mmoja. Kesha unakwenda kwa Mwenyezi Mungu vipi? Wakati Mungu sema, kesha sema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Allah anatizama moyo wako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum, Allah haangalii sura zenu wala haangalii viwiliwili vyenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah anaangalia matendo yenu mnavyoyafanya yamefuata utaratibu na nia zenu, utekelezaji wake mnamkusudia nani. Sasa kama we ndani ya moyo wako mna mambo tele, vipi Mwenyezi Mungu atakukubalia? Kwa hiyo ndugu zangu, muhimu sana kusafiana nia, hata kama we ndo umekosewa, maadamu unakwenda kwenye ibada ya hija, wallahi tanazal, nenda kamwambie ndugu yangu, tupatane yaishe, tunakokwenda ni nyanda, hatujui lini mtu utakufa. Tunafahamu vizuri eh? Tayib. Vile vile katika matayarisho ya kiroho ni kurejesha ulichodhulumu, na hapa tumeshazungumza nyuma kabla eh? Kama mtu umemdhulumu, umemnyang'anya, mmekoseana mambo ya ardhi, mambo ya nini, mashamba hayo na mfano wa hayo, basi nenda kwa uliyemdhulumu mkafahamiane. Vile vile kulipa madeni. Kuna madeni ya wale ambao wanyonge, wale wasema wewe yani kuna, nsameheni natumia hii kauli hii ya vijana, kuna watu wanajizima data, yani anakusanya pesa yake anakwenda kuhiji, wakati huku kuna maskini anamdai 100,000. Sasa ile maskini ya 100,000 ni kubwa kuliko ile milioni anakudai tajiri.
Huyu si mfanyakazi mwenzio, si unazungumza naye bwana, si mmeelewana, hana shida. Kuna yule maskini uliomkopa 50,000 ukamwambia nitakurudishia na ikasawa jambo langu, mpaka leo maneno ya vijana unajizima data, unajifanya kama hujamkopa vile, yeye anakutizama tu. Wallahi unakwenda kumlipa thawabu. Yaani ukenda kwenye ibada ya hija, sio kwamba ibada yako haisihi, ibada ya hija itasihi na thawabu zako utapewa siku ya Kiyama. Kama umekufa mpaka umekufa hujamlipa huyu 50,000 yake, inachukuliwa kwenye ibada yako ya hija, ndo anapewa yeye. Sasa tutafahamiana vizuri. Kwa hiyo muhimu sana katika kujiweka sawa kiroho, ulipe deni, kwa sababu deni la maskini ni dhima. Na Mtume sallam anasema katika hadithi sahihi, albatlu ghaniyu dhulmun, albatlu ghaniyu dhulmun. Yani albatlu ghaniyu dhulmu, maana yake nini? Mwenye uwezo wa kulipa deni kisha akafanya batal, yani batlul ghaniyu, yani kujizuia tajiri. Dhulmun ni dhulma, yani ana uwezo wa kulipa kisha asilipe tu akajifanyia na mambo mengi, haya madeni ya hawa watu dhaifu maskini asiwape. Hii ni dhulma. Sisi tunafahamiana vizuri, hii ni dhulma. Kisichodhuluma ni kipi? Ni mtu na anakudai kweli, kwambia bana, mimi unajua unanidai, lakini nina safari na kuomba niende, tukirudi inshallah tutamalizana. Unasema hamna shida maalim, tuko pamoja. Hiyo sio dhulma. Dhulma ni kule kujizima data. Nadhani mshanifahamu nikisema hivyo. Jazakumullah khair. Vile vile kuachilia wanaokulazimu cha kuwatosheleza mpaka kurudi kwako. Kwa nini tuachie kinachowatosheleza? Ili tukifika kule roho zetu zisiwe zina waza huku, na kwa sababu haya ni matayarisho ya kiroho, na roho ni roho kiibada, na roho ni ile roho ya kuwaza kitu chengine. Kwa hiyo ili usije ukawaza kitu chengine ukaja ukapata wasiwasi wa jambo jingine, waachie wanaokulazimu chakula cha kuwatosha kipindi chote ambacho wewe utakuwa hupo. Vile vile kuweka wasia, eka wasia, andika wasia wako uweke, kuna kwenda huko, kuna kufa na kuna kurudi. Umekufa, wasia wako upo, lakini hujafa umerudi, basi mwenyewe utakuja utautunza na kuuendeleza. Kwa hiyo muhimu sana kuweka wasia. Vile vile kujipamba na tabia njema. Akasema shekhe hapa mfano subira. Ndugu zangu, siku zote subira haina ladha isipokuwa kwa yule ambaye lililomkuta. Yaani yule mtu ambaye amemkuta kisha akavumilia, huyu ndo anajua ladha ya subira. Na subra kama walivyosema wanawazuoni inajengwa na mambo makubwa manne. Jambo la mwanzo ni kujitahidi kudumu katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kujitahidi kujiepusha na haramu aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ni kujitahidi katika miongoni mwa mambo yanayoleta subra. Jamaa, miongoni mwa mambo ambayo yanaleta subra, jambo la tatu ni kuacha kulalamika. Yaani umepatwa na mtihani ukaanza unalalamika tu, si mie ndo kunifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, mie nakwambia basi nikwambie, unamjua fulani tumeishi kadha kadha kadha, nikwambie kanifanyia moja, usilalamike. Sasa nisiposema nikamwambie nani? Sali rakaa mbili kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna tofauti kati ya kulalamika na kuchukua ushauri, nifahamuni vizuri. Hajakatazwa mtu kuchukua ushauri juu ya hali ngumu anayoishi nayo. Mmeishi na mwenzio vizuri, lakini anayokufanyia sasa huamini kana anakufanyia na yeshakukifu. Tafuta mtu muelewa, mtu msomi, shekhe anayemjua Mwenyezi Mungu, hata siwe shekhe, awe mtu ambaye tunajua kwamba huyu ni mtu sahihi. Nenda kamhadithie kilichokufika ili akurudishe katika nini? Katika taa. Ndo kinachotakiwa. Sio umemkuta Ali, sio Ali wewe, yani unamwambia. Umemkuta Mariamu, sio Mariamu alokuweko hapa, unamwambia. Umemkuta Asha, unamwambia. Umemkuta Makame, unamhadithia. Yani mtaa mzima unajua kama sijui Muhammedi na Juma walikaa vizuri, lakini Muhammedi kamfanya si vyema mwenziwe, ama hakumuonesha uaminifu mwenziwe. Haya hayafai. Tunatakiwa tuwe na subra, yani kustahimili, kuacha kulalamika. Unapokuwa huna tabia ya kulalamika, moyo wako unaujenga ujasiri na kuhimili vishindo. Na jambo la nne linaloleta subra, na hili ndo gumu lao, na ndo hili tutaishi nalo yani muda wote tuko Maka ama tuko Madina, tutaishi nalo. Jambo gani? Kustahamili mazao ya tabia za wanadamu.
Si tunajiona tuko wengi hapa na tutakavyoishi tumetoka kwenye familia na malezi tofauti. Sasa utakapofika kule, kuna mtu yeye akienda chooni, alafu akienda msalani, lazima kwanza akohoe. Si akohoe we sasa. Na ubaya wa mambo saa nyingine inatokea, kuna wengine baadhi yetu tunapenda kuchukua chakula labda tukala chumbani, ama tumenunua kitu na kula zako mwenyewe ice cream au chochote. Sasa ya bwana naenda msalani kidogo. Kwa hiyo akishafika kule ndo nsameheni, nasema hivi hivi, nsameheni msione tabu. Yale makohozi ndo yanatoa, unasikia mpaka ile kona wewe ndo unakula ile asiki pale ndo mnanifahamu sijui. Sasa ikatokea wewe usimseme vibaya, sema ah, maskini kazidiwa tu mwenzetu huyo, wala usione kinyaa kuendelea kutumia chakula chako. Ama ikikujia roho ya kibinadamu ukakifunika ukakiweka kwenye friji, baadaye keshaondoka ukakiendeleza. Lakini sio ile unasikia na huyu naye ma kweli jamani, hii ndio subra tulioambiwa. Haya tunasubiri. Hii si subira ndugu yangu kabisa, sio subra ya kweli. Ni kupause, mute, yani jifanye kama hujasikia chochote. Kama una roho kama zetu ngumu, unaendelea kula. Huwezi, itie kwenye friji, jibabaishe, lete istighfaru na mambo mengine, kwa sababu ni muda wa kupita. Ukiweza kustahimili mazao ya tabia za wanadamu wenzio, wallahi Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mnanifahamu vizuri jamani? Kwa tujitahidini sana kuwa na subra katika hii ibada ya hija na kujipamba na tabia njema. Na miongoni mwa kujipamba na tabia njema ni kumpendelea mwenzio. Tutakwenda Mina. Tukifika Mina kuna kipindi kinakuwa cha vyakula. Nakwambieni kabisa, na huko tukifika kuna baadhi yetu tunaweza tukajisahau. Wakati wa chakula ni wakati muhimu sana wa kujipima imani yako kwa ndugu yako Muislamu. Patakuja vyakula vingine vizuri, vyakula vingine vya kawaida na vyakula vingine vya tunu. Hakuna chakula kibaya, sawa eh? Nimesema vyakula vizuri, vyakula vya kawaida na vyakula vya tunu. Vikija vyakula vizuri tutapata sote, inawezekana. Kikija cha tunu sasa ukajiona we mbio ukafakamia ukakiweka pembeni, ukaeka pembeni na cha rafiki yako, wengine watajijua wenyewe. Tabia yako haijawa njema hapo. Tabia njema ni ile tabia aliyokuwa nayo masahaba. Cha tunu, vipi Sheikh, chakula cha tunu hicho kama ala, mambo ndo mambo yetu haya. Na yeye ikija mara pili atakupendelea. Wa hakadha ndo tunavyotakiwa tuishi. Maskini tumekaa kule, kimekuja chakula kizuri, cha kwanza unachukua unasema hichi nitakula halafu hichi hapa nitaanza sasa hivi. Kule mwenzio mwisho anakosa. Ndugu zangu, tabia njema ni kitu kidogo sana, tujitahidini kujipamba nacho, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Vile vile kujizoesha ibada za ziada. Toka sasa hivi jizoeshe kufanya ibada za ziada. Soma Qur'ani, soma adhkari, lete adhkari kwa wingi, sali kablia baadia, sali rakaa tatu, japo rakaa tatu. Na juzi tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani, zile ibada zako ulizokuwa unazifanya ziendeleze. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, la takun ka fulanan, usiwe kama fulani. Qama al-laili thumma taraka, alikuwa anasimama usiku kisha ameacha kusimama usiku. Usiwe kama huyu. Unatakiwa ukianza kufanya ibada iendeleze. Kwa hiyo wengi kama sio sote hapa, alhamdulillah, tulikuwa tukisimama usiku. Tujitahidini kuendeleza zile ibada za usiku na kujitahidini kusoma ile Qur'an tuliokuwa tunasoma kwa wingi. Kuna mtu anakuambia leo nimesoma juzuu 3, leo nimesoma juzuu 5. Ehe, tuulizane mpaka sasa hivi ushapata ngapi? Tumsalie Mtume. Lakini Ramadhani mpaka sasa hivi angekuwa kishapata ngapi? Hata 4 hata 5. Lakini leo ni weekend, mpaka sasa hivi saa 4 kaja hapa au saa 3 kapata ngapi? Hajapata hata moja, maskini. Tujitahidini kuwa na ibada za ziada. Vile vile kwa kumalizia matayarisho ya kiroho, ndugu zangu, mlipokuja mlikuja kujiandikisha, na inawezekana wengine tulipata matangazo, wengine hajapata matangazo, wengine inawezekana ndugu zetu walitupendekezea tuje katika taasisi, vyovyote itakavyokuwa, lakini ndo tumefika. Popote unapofika kuna wajuzi kwenye lile unaloliendea. Tunachokuombeni, tujitahidini kujiweka mbali na waharibifu wa ibada zetu. Tutakuta wajuzi wengi, na hapa sisi mnavyotuona viongozi hapa, kila mmoja ana Section yake kuna shekhe hapa, kuna mtu sijui wa pasipoti hapa, sijui kuna daktari hapa, kuna mtu wa chakula hapa, kuna mtu wa huduma mbalimbali. Tuko tofauti. Kwa hiyo jua ikiwa kama sie tumejipanga tofauti, vipi wewe hujipangi kwa ajili ya ibada yako kuhifadhi? Yoyote unamfuata, yoyote unamuuliza, yoyote unachukua tu maelekezo ya ibada kutoka kwake? La, chukua maelekezo ya ibada na fuata namna ya utekelezaji wako wa ibada kwa mtu muaminifu anayeaminika elimu yake ya dini, ili uweze kuongoza kwenye ibada yako ya hija. Tunafahamiana vizuri? Tusichukue maelekezo ya ibada kwa watu ambao hatujaaminika na elimu zao. Tujitahidini sana tuulize masala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wajuao kama nyinyi hilo jambo hamjui. Wajuao sio mtu yoyote. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwauliza mashekhe zetu, hawa ndo ambao watatupa muongozo mzuri wa ibada yetu. Na kwa upande wa wanawake vile vile tumuulizeni ukhti Ratiba huko, Biratiba ye atakupeni vizuri mwelekeo na mwongozo wa ibada zenu. Na ukiumwa na jino, jicho, usimuulize ukhti Ratiba, nenda kamuulize Dr. Miskia, jicho jino lina nini, atakupa jawabu lake. Wa hakadha, waulizeni wajuao kama nyie hamjui. Tunaenda katika matayarisho ya kimwili. Tumetoka kwenye matayarisho ya kiroho, sasa tunaingia katika matayarisho ya kimwili. Katika matayarisho ya kimwili, jambo la mwanzo ni kujitayarisha kimwili kwa kupima afya. Tujitahidini kupima afya, na nadhani kabla semina zile hazijaisha madaktari walikuwa wanapima afya, na sasa hivi nadhani kuna utaratibu wa chanjo, tutakuja kuelezwa na madaktari, lakini tujitahidini kupima afya na kufuata miko ya kidaktari tunayoelekezwa nayo. Jambo la pili ni kuto kumficha daktari maradhi ulionayo. Usifiche, sema kila kitu, sema samena tatizo 1 2 3 4 5 6 7 8 ili uweze kusaidiwa. Nakumbuka mwaka ule wa ilivyofunguliwa corona ile, tulikwenda na hujaji, sijui alikuwa akichoma sindano nimesahau, au akila dawa anafanya sijui kama kifafa, kama nimekumbuka hivi hivyo yani, lakini alisema kwamba mimi ni kila dawa kuna kitu kinanitokezea. Sifahamiana vizuri. Kwa hiyo toka tunaondoka huku tunajua tunakwenda na mwenzetu huyu, lakini huyu ana tatizo kadhaa. Kwa hiyo na wewe usifiche, sema jambo lako na madaktari watakushughulikia insha Allah. Vile vile zingatia maelekezo ya kuchukua dawa. Tuko miongoni mwa baadhi yetu humu tunatumia dawa, wagonjwa wa presha, wagonjwa wa sukari, tuko tunatumia hizo dawa na wagonjwa wengine. Tujitahidini hizi dawa ambazo tunatumia tumjulishe daktari wetu, lakini pia tumueleze utaratibu ambao sisi tumepewa na hao madaktari wetu. Of course kila mmoja labda ana daktari wake katika hao wenye waliosibiwa, Mwenyezi Mungu aondoshee maradhi mbalimbali na kwa sote kwa ujumla. Labda mtu anatumia hivyo, kwa hiyo amwelekeze daktari, amwambie kwamba mimi natumia dawa na utaratibu wangu ni huu, na yeye daktari atajua namna gani ya kumsaidia mgonjwa huyu. Vile vile kuchanja chanjo husika, na haya ya kueleza hapa tunajitayarisha, yani mwili wako unatakiwa usiuache na dosari katika mambo yote ambayo yanatakiwa ya sisi kama taasisi. Hizi chanjo zimewekwa na mtapatiwa huduma hiyo. Vile ondoka utadhani hawarudi, yani mtu kajaza begi utapewa mabegi manne kama sikosei, matatu na hand luggage na ile rasket. Kwa hiyo nasema mtapewa vizigo vinne, mabegi mawili matupu, utapewa hand luggage, ile begi la kuburura, yani la kupanda juu, na utapewa rasket yako. Jumla unapewa. Sasa hivi unavyopewa humaanishiwi, taasisi haimaanishi kwamba yote uyajaze, hukujaza nguo, hukujaza nguo, hukujaza sijui kitu gani na ile hii unapewa ili uondoke mwepesi, lakini wakati wa kurudi ndo ujaze vile vitu ambavyo unavyotaka kurudi navyo. Kwa hiyo tujitahidi ni kwa kadri inavyowezekana. Kwa mwanamme kanzu zako tatu tu zishakutosha na suruali zako mbili na shati yako moja.
Siku 21, kanzu tatu, mbili, shati moja, unaishi vizuri katika mji wa Maka na Madina, singlet zako mbili au tatu, basi kazi imekwisha. Kwa wale ambao lazima wavae singlet ambao tuna. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa wepesi yani. Na nimekumbuka miongoni mwa vivazi ambavyo wameviharamisha wanawazuoni ni ashafaf. Ashafaf ni labsul makshuf, ni nguo inayovaliwa inayomkashifu mtu, yani sio kumkashifu manake ni kumuonesha rangi yake ya ngozi. Haifai kuvaa nguo inayokuonesha rangi yako ya ngozi tupu tupu yenyewe, isipokuwa ndani yake uvae nguo nyingine. Ama kitambaa kikiwa sio makshufu hakuna tatizo. Kwa hiyo miongoni mwa aina ya uvazi ambao wanaume kwao ni haramu kuvaa, kama ilivyokuwa kwa wanawake ni haramu, ni nguo inayokuwa makshufu. Mwanamme hafai kuvaa nguo makshufu, yani inayoonyesha rangi ya ngozi yake, kama ilivyokuwa mwanamke hafai kuvaa nguo ya aina hiyo. Vile vile haifai kuvaa nguo ikabana, yani ikakubana, yani kifua kikaonekana, tumbo six pack, sijui kijimbi hivyo. Haifai mwanamme kuvaa nguo ya aina hiyo. Wanawazuoni wamesema ni kharijil murua, mwenye kuvaa mavazi ya aina hiyo mwanamme anatoka nje ya murua, yani anakuwa ni mtu hana murua. Kwa hiyo wameharamisha kwa sababu ya kumtoa mtu kwenye murua. Nukta ya mwanzo. Nukta ya pili wakasema hajapatapo mtume kupokelewa kuvaa nguo akajibana mpaka yakadhihirika maumbile yake kwamba ni ana bero hana. Kwa hiyo mwanamme anatakiwa avae nguo sio makshuf na sio dhayiq, yani inamdhiki, kama alivyokuwa anatakiwa mwanamke avae nguo wasi'un sabighun, yani nguo pana na ilokuwa haionyeshi umbile na inamtosha. Kwa hiyo vile vile tujitahidini kuchukua mavazi lakini mahaba, yani mepesi, ambayo yanaweza wewe yakakufanya ukaondoka ukawa mwepesi. Vyakula vikavu hakuna tatizo lolote, keki, mikate ya mayai, kuku wa kuchoma hivyo, yani pweza, haina tatizo lolote, na wabebaji wapo na yatakusaidieni na yatatusaidia sote, hakuna tatizo lolote. Lakini wakienda wakivimwaga ndo washavimwaga tena. Vile vile tunaendelea katika matayarisho ya kujitayarisha kwenye kujitayarisha kimwili. Ndugu zangu, hili kidogo naomba tutanabahi kidogo kwa sababu hivi ninavyosema, mwaka jana kulitokea hii changamoto kufanya mazoezi hasa ya kutembea. Tunajua hapa tuko watu wa aina tatu. Kuna watu hawezi mwendo kabisa, yani wao waende taratibu, na kuna wapo watu kati na kati, waende kidogo kesha punguzeni mwende kesha na kazana. Kuna watu yani ya mwanzo mwisho wetu wenzetu tu, sawa eh? Mwaka jana imebidi twende tugawane mapande mawili, tukasema wale ambao walikuwa hawawezi kwenda mbio mbio, tukasema watu ambao hawawezi kwenda mbio mbio basi tukae pande moja, na wale ambao wanaweza kwenda haraka wakae upande mwingine. Ndugu zangu, tukaja tukabaini katika wale ambao tuliosema twendeni taratibu, mmoja alisema mimi sio kama siwezi hivyo, niliona safari yenyewe si refu basi ndo, lakini mimi naweza kwenda mbio mbio. Kwani ndo sijajitayarisha vizuri. Hajajitayarisha vizuri. Ndugu zangu, tujitahidini kufanya mazoezi ya kutembea. Tembeeni hasa, tutakuja kuona mbele huko kuna kilomita 8, kilomita 10, kuna siku utatembea kilomita 22 kwa mguu wala hutopumzika. Kwa hiyo tujitahidini kufanya mazoezi ya kutembea. Hapa ni Zanzibar Haji hiyo inatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ima kutoka Mina kwenda Maka, kutoka Muzdalifa kwenda Mina, au kutoka Mina kwenda Maka alfajiri inawezekana. Kwa hiyo lakini watu wanatembea. Hapa tunaona ni Jamra, sehemu ya kupiga mawe. Kutoka mahema tutakayokaa mpaka kwenye kupiga mawe ni mwendo wa kilomita 3 kwenda kilomita 3 kurudi. Kwa hiyo ni kilomita 6. Kwa hiyo tunahitaji kufanyaje? Tunahitaji kufanya mazoezi ya kutembea. Jamani, huku mnasema sana. Vile vile kujitayarisha kimwili, tunasema tena kufanya mazoezi ya kutembea. Zile jamrati zile Ukizizunguka, ukianza ya mwanzo, ukianza ya pili, ukimaliza ya tatu, kisha ukirudi unakuwa umekwenda mita 778 pale kwenye jamrati tu, kilomita 1 kasoro kidogo tu, au sio? Yaani pale kwenye jamrati tu ile kwenda na kurudi pale kwenye jamrati, unapiga ya kwanza unakwenda mbele, unapiga ya pili unakwenda mbele, unapiga ya tatu, ekesha urudi ulikotoka, unakuwa umeshatembea kilomita 1 kasoro kidogo. Kwa hiyo tujitahidini sana kufanya mazoezi ya kutembea. Vile vile katika matayarisho ya kimwili anasema tena shekhe kufanya mazoezi hasa ya kutembea. Ndugu zangu, tunapokwenda kutufu kwenye Kaaba, Al-Kaaba ile wakati wa tawafu 7 zile, ukizunguka mara 7. Siku moja tulikaa na simu nikaangalia ni kilomita 6. Ule mzunguko mara 7 ule ni kilomita 6. Sasa na kutembea masafa ya kilomita 6 ndo ukizunguka Kaaba mara 7. Na kila unapopata mzunguko mkubwa na ile kilomita ndo zinazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo tujitahidini, kwa sababu kuna kutufu na ile tawafu peke yake pale unazunguka kilomita 6 takriban. Vile vile tujitahidi kufanya mazoezi ya kutembea, kwa sababu kuna kwenda Safa na Marwa. Safa na Marwa ni kilomita 3 kwenda Safa Marwa. Safa hata ukizunguka ukishamaliza mara 7 unakuwa umezunguka kilomita 3, sasa na mwendo wa kilomita 3. Sasa niambie, angalieni, umetoka Mina mpaka Maka kilomita 8, nisaidieni kuhesabu, twendeni kwa pamoja, sawa eh? Ekesha ukazunguka kilomita siku hiyo hiyo, ukazunguka Kaaba kilomita 6, ngapi hizo? 14, sawa eh? Ekesha hujapumzika, umetoka Kaaba umekuja zako umeenda kufanya sa'i kilomita 3, ngapi hizo? 17. Hizo ni kilomita za ibada tu, hujarudi kwenye mahema ulikotoka bado hapo, huja plasi kilomita ulizozitumia kutoka Muzdalifa mpaka Mina kilomita 2. Ndugu zangu, tunahitaji kutembea, tusifanye maskhara, hasa vijana miaka 45 kuanzia miaka 50 hapo mpaka kuja huku nyuma. Tutembeeni jamani, tutembeeni hasa, tusifanye maskhara. Kuna wengine wanakuambia tushazaa si watoto 7 ngapi, miguu haiwezi tena. Inaweza. Jitahidi utembee, fanya mazoezi, nenda kwa madaktari, kachukua ushauri, vipi nitaweza kuweka viungo vyangu vizuri, ili mradi uweze kutembea. Kinyume na hivyo utatafuta kukubeba na muda huo wa kukubeba hayupo, maana wewe unamtegemea mwenyewe anasubiri tawafu zake amalize. Kwa hiyo tujitahidi ni sana kufanya mazoezi hasa ya kutembea. Tulivyoambizana, mnayaona hayo ni masafa ya mwendo ambao kuna siku tutautumia. Mwezi 10, yani mwezi 9 tunakwenda zetu Mina, mwezi 8 tunalala pale. Mwezi 9 tukiamka tunatoka pale tunakwenda zetu Arafa kwa gari. Tukishafika Arafa tunakaa mpaka magharibi, tunatoka Arafa tunakuja Muzdalifa kwa gari. Mmenifahamu vizuri? Sasa kutoka Muzdalifa kwenda zetu Mina tunakwenda zetu kwa miguu ni kilomita 2.5. Zijumlishe hizo eh? Kilomita 2.5. Tunatoka Mina tunakwenda zetu Maka kilomita 8. Ni ngapi hizo? 10.5, sawa eh? Na pale tunapokwenda Maka tunapita Jamra. Jamra tunapiga jiwe kubwa lile, kiguzo kikubwa. Tukishapiga kiguzo kikubwa tunakwenda mbele kilomita 8, 10.5 hizo, sawa? Tunakwenda zetu Kaaba, tunazunguka kwa mzunguko mdogo huo, yani mzunguko wa kawaida kilomita 6, na zile kule ngapi? 16.5, sawa? Tukitoka hapo tunarudi zetu tunafanya sa'i kilomita 3, ngapi hizo? 19.5. Tunafahamiana vizuri? Ukitoka hapo unakuja zako kupumzika kidogo, kisha tunachukua gari tunarudi Mina. Kuna sehemu gari hairuhusiwi kuingia, tunatembea kilomita hazipungui 2.5. Ngapi hizo? Naam, 22 au 21.5. Haya, kilomita 21.5 unazitembea kwa siku, uko hai we? Usipofanya mazoezi ya kutembea, wallahi utakuja kuachwa njiani, utakuja kuachwa njiani. Kwa hiyo muhimu sana kufanya mazoezi ya kutembea. Kwa hiyo tunaendelea kwa kumaliza, kwa hiyo tutakuwa tumemaliza kujitayarisha kimwili.
Muhimu hapa kwenye mwili ni masala mawili: kutayarisha mwili wako na kufuata taratibu za kidaktari za kiafya. Vile vile tukupunguzeni vyakula vyenye gesi, vyakula vya magesi, mafuta hayo kwa kipindi hichi tupunguzeni sana, kwa sababu gesi ni matatizo makubwa sana. Yaani katika miongoni mwa shida ambayo inaweza ikakukuta kule ni kushikwa na gesi, na tumombe Mwenyezi Mungu atukinge na haya maradhi. Kwa kweli ni maradhi mabaya mno, mabaya sana. Tutakuja kusema hapa pananiuma, sijui hapa pananiuma, kumbe ni gesi tu. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Tunaelekea kumalizia kwa kuzungumzia kujitayarisha kisaikolojia. Yaani nafsi yako uitayarishe. Uitayarishe na kitu gani? Moja, kulala chini. Ndugu zangu, kwa wale ambao labda hii semina hamjawahi kuzisikia, tunakwenda huko, kuna pahala tunakwenda tunalala chini, chini kabisa. Yaani unalala chini, ukiinua mkono hugusi isipokuwa unagusa mchanga, mchanga na changarawe kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wamezoea kulala kama wanapiga na karati, sisemi kwa lile jina lao, yaani siku hiyo mtu unalala umenyoka kama maiti uliokuwepo kwenye mwanandani, unatulia tu hivyo hivyo mpaka muda ambao umewekwa. Yaani unalala chini. Kwa nini? Kwa sababu hauna unachokupewa na taasisi isipokuwa kijihajment, yani kigodoro kidogo ama kijimsala kidogo, ili ule mwili wako usiguse chini moja kwa moja tu. Lakini ukisema uberukie upande wa pili, mwili umelala chini. Kama nilimwona Ustaz Habshi hajafika. Ustaz Habshi na unene wake mnamuona nao ule, analala kwenye hicho kisado wala hagusi chini, na usingizi anaupata, subhanallah. Na unashangaa unalala na unakoroma. Yaani hapo utasahau kabisa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo tunakwenda kunalala, tunaenda sehemu tunalala chini. Ndugu zangu, miongoni mwa mahujaji, na hii ndo tatizo la kuto kujitayarisha kisaikolojia. Hii si ibada, ndivyo eh? Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu kaamrisha watu waifanye, na Mwenyezi Mungu ndo kaamua utekelezaji wake uwe huu, mfike pahala mlale chini, ni amri ya Mungu, sivyo? Wallahi kuna mahujaji hawakutayarishwa kisaikolojia. Sasa wametoka Arafa, wamekwenda Muzdalifa, sehemu ambayo tunalala chini, wakamiminwa pale, yani gari ikawashusha. Akamwambia mali mtu umefika hapa? Akauliza ndo tushafika hapa? Eh, ndio hapa. Tunafanyaje hapa? Hapa tumesema hapa ndo Muzdalifa, tunapitisha usiku hapa, tunalala hapa. Na sio lazima ulale, kama una usingizi utakaa macho kumdhukuru Allah. Lakini of course kwa machofu ya Arafa lazima pale Muzdalifa itabidi ujinyooshe kidogo. Sema tunalala hapa, hapa hapa sasa hapa chini. Hapa. Ah, basi ningejua kama hivi bora nisingekuja eti. Wallahi alazim. Yaani unaona kama siara kwa Muislamu mwenye imani kama haingia akilini si kosa lake. Saikolojia yake ilikuwa haijawekwa tayari kukutana na mambo ambayo hajatarajia kabisa katika maisha yake na uwezo alionao kwamba atakutana nayo. Sasa tunajua kitanda cha 6 kwa 6, 8 kwa 8, 9 kwa 9 ulicho nacho. Kuna watu vyumba vyao huu ukumbi mdogo mnajua eh? Lakini hapo anakwenda ujue unakwenda unalala chini kabisa. Hulali chini kwa tadhlili, unalala chini taabudan lillah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kule kulala chini kwako ndo kuna kunyanyua daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na eneo hili ni miongoni mwa eneo matukufu mno ambayo binadamu kwa kule kukubali kwake kujidhalilisha, Allah anachomuomba anampa. Tutakuja kuona hapo tutakapokuja kueleza insha Allah.